Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Ebana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mdau wangu wa Hot Chamber? Hope uko poa nami niko good. Nazidi kukushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu, lakini nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya Hot Chamber TV, channel yako pendwa kabisa na kuletea news kila siku kwa masaa tofauti tofauti. Ikiwa leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine, basi nakukaribisha kwa channel yako hii pendwa kabisa, ikiwa lengo kuu ni kuburudisha, kukuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo hauyafahamu au umeyasikia tu juu juu, basi kazi yetu ni kusogezea kwa uhakika zaidi na kutolea yani yale mashaka yote uliokuwa nayo juu ya habari hiyo husika. Sasa kazi yetu ni kusogezea karibu zaidi zile habari zote zinazo trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na masta wetu, wakuu wetu wa nchi na viongozi wetu mbalimbali, hasa wale watu maarufu. Unajua ndo mara nyingi sana huwa tunazungumzia hapa ndani ya Hot Chamber TV. So habari zote kuhusiana na masta wetu na habari nyingine kede kede, breaking news, current issues na vitu vingine vyote huwa sisi tunakupatia hapa. So kikubwa tu kwako unachotakiwa tu ni kusubscribe ili uweze kujipatia hizo habari zetu kwa undani zaidi. Nazidi kushukuru kwa vile unavyozidi kuonesha support yako kwetu, mdau wangu, na nakukaribisha kwa muda huu bana, ikiwa muda huu nimekuwa na story kuhusiana na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuzungumziwa hapa kwetu Tanzania au hapa kwetu Bongo kutokana na umaarufu aliouzua bidada huyu, na umaarufu wake haukuja hivi hivi, ila umekuja baada ya kuanza kudate na Diamond Platnumz, kwa sababu huko awali hatukuwa tukimfahamu vizuri maisha yake, hatukuwa tukimjua hata kama kasomea mambo issue za cosmetology za urembo, hatukujua hata ni nani alikuwa ni nani, ila baada ya kuanza kudate na mtu maarufu anayefahamika kama Diamond Platnumz, nilisema bana, kutembea na uwaridi basi nayo lazima utanukia, kwa sababu watu wote ambao wanaongozana na Diamond Platnumz au watu wote ambao wako karibu na Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine lazima wawe famous, yani hilo ukubali ukatae. So ndivyo mambo yanavyozidi kuvuma kwake, na ndio maana mpaka sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ana trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile ni mtu ambaye ana make more headline kila kukicha. Ni mtu ambaye huwa anaangaliwa sana sana, kuna mafans wengi sana wanampenda, kuna watu wengine pia wanagain vitu kutoka kwake, kuna watu wanafanya kama role model wake na vitu vingine kama hivyo. So ni mtu mkubwa, na kama tunavyojua kwamba alishawahi date na Diamond Platnumz na ni mwaka sasa tangu wa break up, lakini vile vile wamezaa watoto wawili, wana watoto wawili, Princess Tiffah na Prince Nillan, hawa watu. Lakini huyu bidada sasa hivi ni raia wa huko nchini South Africa kwa alikokuwako, kutokana na kwamba so ni mengi sana ambayo yamekuwa yakiongelewa kwenye hii couple. Na tunajua kabisa kama na alivyo break up alikuwa kimya kabisa kwenye mahusiano yake. Lakini kuna kipindi hapa juzi kati, miezi miwili au mitatu iliyopita, akaanza kumuonyesha mtu ambaye hakuwahi kumuonyesha sura yake, akawa anasema kwamba huyu ndo King Bae future husband na vitu kama hivyo kwenye Insta story, kwenye page yake ya Instagram alikuwa sana anampost. Sasa watu wakawa na kigugumizi kwamba inakuwaje huyu King Bae ndo aliyemrithi Diamond Platnumz au ni vipi? Watu wakawa wanaidisi sana hii couple, lakini alichokuwa anafanya yeye Zari ni anapost tu sehemu nyingine, lakini face ilikuwa haionekani. Kwa watu wakashindwa kabisa kumjua huyu King Bae ni nani hasa. Je, ni mtu huku Bongo au South Africa au ni wapi? Kwa hiyo imebaki kama question mark hivi kwa mafans, lakini na watu wote ambao wanamfuatilia Zari the Boss Lady. Sasa bana, na alikuwa anapenda sana kupiga picha na magari la luxury cars ambazo alikuwa anasema ni watu wakawa wanasema huyo King Bae wake ndo owner au ana manage hivi vitu, ndio maana mara nyingi sana amekuwa anapenda sana kupiga picha na magari kama hayo luxury car na vitu kama hivyo. Kila siku alikuwa akibadili magari, lakini sehemu mbalimbali za starehe alikuwa anaonekana sana akiwa na King Bae. Sasa juzi kati hivi karibuni King Bae bana amepata kuonekana, yani watu wamemuona live, ni jamaa fulani hivi amazing, unajua ni jamaa fulani hivi mweupe mweupe, anavaa miwani na anapenda zile sana kuvaa cap. Sijajua ni mtu wa wapi, ila tayari ameshamweka wazi na sura yake imeshaonekana, unajua. So ni kitu ambacho kimewacha watu midomo wazi, kumbe huyu ndo King Bae ambaye alikuwa anaringa naye Zari the Boss Lady na kuposti posti vitu vya honeymoon, sio anasema sio harusi yake inakaribia na vitu kama hivyo. So watu wakaanza kumdiss na kumwambia Zari kwamba wewe kazi yako ni kufanya tu show off na nani na wanaume, lakini kuko kuolewa wewe sidhani kama utaolewa, kwa sababu hata zile nguo ambazo alizinani kwa honeymoon ni nani huyu Original East aliandika kwamba hata zile nguo ambazo alikuwa anazipost kwa ajili ya honeymoon, hata nahisi hata Nillan tayari kashazikemea kamasi na vitu kama hivyo. So wamemdisi sana huyu mtu, wamemwambia kwamba apunguze show off, yani akiwa na mtu basi asimuoneshe oneshe, asijitambe sana, kwa sababu wanaume wengi ukiwatambia kama hivyo malengo yanakuwa hafifu. Inaweza kama akipanga kitu fulani na wewe basi anaamua Huyu ni mtu wa show off na vitu kama hivyo, anaamua yani kama kukudampo fulani hivi na kuendelea na issue zake. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wameongelea hii couple, unajua watu wakasema huyu ndo kumbe ndo King Bae ambaye anaringa naye Zari na vitu kama hivyo. Na ikumbuka kuwa juzi kati kuna story ambayo ilikuwa imemake headline ikimhusisha Posh, yule Posh Queen ambaye mwenye maumbo ya ajabu ajabu vya ambaye Mungu amempendelea kidesign yake. Unajua alikuwa inasemekana kwamba ku date, ana date na yule Prince Meek Mill ambaye mara nyingi sana amekuwa akionekana yuko karibu sana na Zari the Boss Lady, hata kwenye picha picha mbalimbali wakawa wanasema huyu bana wanashare pamoja, yani Zari na huyu Posh Queen wanashare pamoja bwana, na watu wakawa wanasema huenda yule Prince Meek Mill ndio akawa King Bae, kumbe sio bana. King Bae sasa hivi tayari ameshaonekana live na kwenye picha ndo kama anavyoonekana hapo. Unajua ni mtu ambaye yani yuko hivyo. Sasa watu wakawa wanadisi sana, wakawa wanasema oh, Zari anashare mtu na Posh Queen, Zari sijui na nini anajifanya anatembea na huyo Prince, wakati huku tayari Posh tayari kashamchukua mtu mwenye shape kama hivi, atamwachaje mtu mzuri kama yule? Unajua ikumbuke kuwa Zari the Boss Lady huko awali alikuwa na date na Ivan the Don ambaye ni marehemu, na inasemekana walishafunga ndoa, lakini ndoa kwake ilikuwa ni ya kawaida. Hata ukiziona picha zake za ndoa zilikuwa ni picha za kawaida mno, kiasi cha kwamba mpaka watu wanadisi wanamwambia, jamani, hebu tafuta mwanaume ambaye mtafunga ndoa ya kihistoria na ujulikane kwamba umevaa shela na vitu kama hivyo, kwa sababu hata ile ndoa yeye pamoja na Ivan the Don haikuonyeshwa kama alivaa del, I mean alivaa shela au ni vipi, yani ni kwamba picha za kawaida tu. Watu wanakuwa wanamdisi kwamba atafute mtu ambaye kidogo ambaye anaweza akiolewa naye basi likawa bonge moja la part kama harusi nyingine zinavyosemekana. Na huyu marehemu bado alimwacha na watoto watano na ndo anaringa nao mpaka sasa hivi anadunda nao. Huenda watu wengi wanamdisi kwamba umri umeenda na vitu kama hivyo, lakini kwake yeye sio issue. Nampenda sana Zari kwa sababu ni mtu ambaye hanaga issue na watu, ni mtu ambaye hafuatilii mambo ya watu, ni mtu ambaye yani yeye na yeye anadili na maisha yake. Na hata ile siku ya wanawake duniani, ya wamama duniani, alijiposti yeye pamoja na familia yake akijiproud to be a mother of 5 children, watoto wakubwa, madume manne, msichana mmoja. So ana be proud kuwa na watoto kama wale na maisha mazuri kama yale, na maduka yake anaya own. Ni vile vile ni ambassador wa kampuni ya Soft Care, ambapo juzi kati tuliona kwamba alikuja huku Dar es Salaam nchini TZ kwa ajili ya kufanya charity yake, na akagawa vitu kwa wamama na watoto, zile diapers pamoja na pads, lakini alifanya vitu vingi sana ambavyo kidogo vimekuwa kama ni wonders kwa watu. Watu wakawa wanajua sasa hivi sio ambassador, amua kuja kufanya charity. Kumbe hiyo charity aliyoifanya nikaamua tu kujitolea ili kuibrand I mean kampuni yake, lakini vile vile ni kwamba ni ambassador, ni balozi wa hiyo kampuni ya Soft Care na vitu vingine kama hivyo. So Zari amekuwa ni mtu ambaye yuko kwenye midomo ya watu, ni mtu ambaye watu wengi sana wanapenda kumzungumzia kwa namna moja au nyingine, kutokana na umaarufu wake aliochukua, lakini vile vile kutokana na mambo makubwa anayozidi kuyafanya. Unajua mtu mwingine huenda akaingia Instagram na asimpate mtu yoyote yule, basi akaingia tu kwenye page ya Zari the Boss Lady kuona leo amekuja na kitu gani huyu mwanamama. Kuna watu wengine wanajifunza kutoka kwake, kuna watu wengine wana gain vitu kutoka kwake. Ndio maana nasema duniani kuna mambo mengi jamani, na kuna mambo mawili. Kuna watu wengine watakukubali, kuna watu wengine hawatakukubali. So vile unavyofanya wewe, usijilaumu kwamba hivi nafanya hivi, ni nani atakayeniangalia au ni nani. Kwa kile unachokifanya kuna watu wengine wanafurahishwa nacho na kuna watu wengine chuki zao tu wanaweza wasifurahishwe nacho, lakini ndivyo binadamu walivyo. So Zari amekuwa ni mtu ambaye anadili sana, anapenda sana kudili na mambo yake, ni mtu ambaye hanaga issue yoyote na mtu yoyote, ni yeye na maisha yake. Hata watu walivyokuwa wanamdiss kwenye ile issue ya Diamond Platnumz, kwenye ile interview yake, watu wakawa wanasema oh, alishawahi kudate na Peter wa P Square, alishawahi kudate na trainer wake wa gym. Kipindi kile Mange Kimambi akamjia juu, yeye naye akaamua tu kumjibu kwa busara, japokuwa kuna matusi ambayo aliyashusha, lakini hakutaka kuendeleza mgogo. Though Mange Kimambi aliendelea kumdisi, aliendelea kumfanya, lakini akaamua tu, kafika kipindi akaamua kunyamaza kwa sababu anajijua yeye jinsi alivyo, ni mtu ambaye anaheshimika na vitu vingine kama hivyo. So watu wanatakaga tu kumchokoza huyu mwanamama, wewe unamuitaga mama, kwenye udada hayupo, unajua, ila yeye hanaga kabisa beef na mtu. Ni mtu ambaye anapenda sana kuishi maisha yake, ni mtu ambaye analea watoto wake vizuri, ni mtu ambaye anafanya mambo yake mengi sana kwa ajili ya maisha ya watoto wake. Hajawachia watoto wake baba kusema alivyo break up na Diamond, hakuwa na ile akili kwamba ni waache watoto hawa kwa baba yao, then mimi niendelee kupuyanga na maisha yangu, niendelee kula bata. Hapana, aliwachukua watoto wake na mpaka sasa hivi anaishi nao, anawalea vizuri na vitu kama hivyo. Na kuna big issue ambayo inaendelea kwa mitandao ya kijamii hata leo hii kuhusiana na ile nyumba ya kule South Africa. Inasemekana kwamba Zari anaingiza Tu sijui ni na nini anamuingiza tu King Bae wakati nyumba ni ya watoto. Diamond kwenye ile nani akasema angeweza kuichukua ile nyumba au angeweza kuiuza, lakini ni heshima tu ya watoto wake ndio maana ameamua kuiacha. Jamani, kwa watu muachige midomo midomo. Zari the Boss Lady ameachiwa ile nyumba kwa ajili ya watoto. Ile nyumba ni ya watoto wala sio ya Zari the Boss Lady, unajua. So issue ndo ziko hivyo jamani kwenye mitandao ya kijamii. Huyu hapo ndo King Bae ambaye watu wengi sana walikuwa na shauku ya kumuona, watu wengi sana walikuwa na shauku ya kumfahamu kwa sababu alikuwa haonyeshi face yake, ila nimekuletea leo full face yake uweze kumuona na kumjaji. Je, Bitu Kinao anaendana na huyo baba huyo King Bae au ni vipi? Though mapenzi ya chaguo, unaweza ukavaa tu popote, unaweza ukamwingia mtu yoyote, kikubwa tu ni maelewano, unajua utulivu, upendo na vitu vingine kama hivi. Sasa yeye ndo huyo kamweka hadharani King Bae wake hapo, alikuwa kama kwenye party fulani hivi, kapiga naye mapicha mengi mengi, wakiwa kama wana romantika na picha za hivyo yani. Hata ukiziona unajua kabisa hapa kuna kitu kinachoendelea. So nini mtazamo wako, nini maoni yako, nini juu ya kumshauri, unamshauri nini Zari, unajua? So uta drop hapo comment yako na like pia, lakini kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kujipatia update zetu kila wakati tutakapozituma. Cha kufanya ni kutani on your notification bell, yani kuna kialama cha kengele hapo ufanye kukibonyeza, then utazipata habari zetu kwa undani zaidi. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.